Washikadau Wanaotathmini Talanta Mbalimbali Wanatarajiwa Kuzindua Maonyesho Ya Sanaa Na Maigizo Katika Kaunti Ya Bungoma. Uzinduzi huo umepangiwa tarehe 28 mwezi huu wa Novemba katika jumba la KIE mjini Bungoma. Wito umetolewa kwa vijana eneo hilo kuwa tayari kuonyesha talanta zao huku viongozi mbalimbali nchini wakitarajiwa kuhudhuria. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Felix Wanjala.
Uzinduzi wa awamu ya kwanza ya sanaa na maigizo itafanyika tarehe 28 mwezi Novemba mwaka huu katika jumba la sanaa la maigizo KIE mjini Bungoma. Kwa mujibu wa waratibu wa uzinduzi huo, wahusika watakaoibuka washindi watatuzwa tarehe 30 katika mkahawa wa Jadelka.
Immerse yourself in a world of creativity, innovation, and storytelling.
Aidha, vijana hasa wale wa jinsia ya kike wametakiwa kujitokeza ili kuonyesha talanta zao. Inakisiwa kuwa kutoka eneo hilo kuna idadi ndogo ya jinsia hiyo ambayo kwa sasa inajihusisha na masuala ya sanaa na uigizaji.
Tunataka kuencourage watu, iwe ladies or gentlemen, they come and showcase their talent. So they are very welcome. It's a very friendly space. Huku watu si wabaya, si unawaona wanawakaribisha. So ni mambo ni mazuri mazuri kabisa. Do not be afraid to showcase your talent for any reason.
Hata hivyo, vijana kutoka kaunti zote za magharibi ikiwa ni pamoja na Bungoma ambao ni wenyeji, Kakamega, kaunti ya Busia na Vihiga wamealikwa katika uzinduzi huo ili kuonyesha talanta zao na kupata wadhamini watakaotoa msaada wa kufanikisha ndoto yao maishani.
Majirani wetu ambao wako karibu kutoka hapa Kakamega, Busia, hapa karibu, na hata ule yuko Narok na anaweza fika Bungoma, anakaribishwa kabisa akuje aone sanaa ya Bungoma iko vipi.
Waratibu wa uzinduzi huo wanadai hii ni fursa ya kipekee kwa vijana kutoka eneo hilo.
This is a platform that you'll never regret. You'll never regret. So whatever you're doing with the talent you have, wewe tukutane tarehe 28 pale KIE, kuja onyesha talanta yako na utashinda.
Kadhalika wanasema talanta ni kitega uchumi. Wamewataka vijana kuwekeza zaidi katika sekta hiyo, ikizingatiwa kwamba kunao wasanii tajika wanaovuna kutokana na sanaa na maigizo.
Mimi mwenyewe kwa sanaa, mimi mwenyewe ni mwanamuziki, mimi ni mcheza muziki na nimeona talent iko kila pahali huku nje. Kila mtu anafanya talent search, but the issue ni after talent search, what do we do? Because everybody has a talent. Why will you search a talent that's already there? So what we came up to make sure that we get this talent, that we set them somewhere so that they can get something to at least put food on their table. That's why we call it the creative economy.
Kwingineko, viongozi wametakiwa kuwa mstari wa mbele kuunga mkono juhudi za vijana wanaotumia talanta zao vyema. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa runinga ya Tandao Robert Wanyonyi, ambaye alidai sanaa na maigizo ni mojawapo ya ajira kwa vijana.
Tunaambia viongozi wote vile vile, shika mkono sanaa na vipaji ili tupate kukuza sekta hii katika eneo hili la magharibi ya Kenya.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kutoka kwenye kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.